Licha ya facilities zingine zote zilizopo zile kwa ajili ya entertainment, mtu asifike akiwa amechoka, zote zipo zimezingatiwa hapo. Hata huduma za kibenki pia M-Pesa unaweza utapata humo ndani, zote zimetengewa sehemu ambazo itaweza kufanyika hiyo, na cafeteria zipo za kisasa kabisa. Kwa hiyo mtu akija anafika, huduma anazipatia ndani humo, huduma zote, na sehemu ya kuweka.
Nitoe maelezo mafupi tu ya media, itakuwa itosha kwa sababu mengi ya hapa ndani tuko kwenye site ya MV Umoja. Lakini kabla tujaendelea pale kwa mtoto utambulisho, huyu ni Mr. Project Manager kutoka SM Production ambao ndio wanaoendesha huu mradi. Pale ni mtendaji wa tawi la watu wa WTech na mwenye mkoa ni kidogo. Anaitwa Msalini na msaidizi Mtanzania, kijana wetu ambao tulikuwa tunaendesha anaitwa Engineer Joseph, yuko mwanzo toka mwanzo wa mradi, kwa kweli wanajitahidi sana. Sasa kuna hii ndio local content yetu, ili mwisho wa siku na sisi tufanye on our own, ndio lengo. Kwa naomba sasa niweke kwa ufupi sana. Hii meli inakarabatiwa, lakini kukarabatiwa kwake inakaribia upya, kwa sababu vitu vyote vya msingi ndani ya meli ndio vinakuwa vipya. Hapa ninavyosema ni kwamba kwenye meli hii tunakarabati maeneo yafuatayo: mwili wa meli kuanzia chini mpaka juu, basi chini kule ndo kwenye sensitivity. Tumeutreat mwili wetu vizuri sana kule chini, tulipima kuangalia thickness yake, tukaweka na vilinda mwili, tunaita zinc anode kwa lugha ya kitaalamu. Hapa inaelea, imelindwa tayari. Lakini tukapanda juu. Mitambo ya kuendesha na kusukuma meli hii ni injini mbili kubwa, kila moja ina horsepower na kilowati 1250. Ziko mbili, tunaita twin screw kwa lugha ya kitaalamu. Ni mpya, generator yake mpya, twin screw. Yeah, twin screw. Kwa hiyo kuna injini mpya kubwa, generator mpya, mitambo yote saidizi ni mipya, iko chini ambapo mtaiona ukiwa hapa juu. Sipendi kuwashusha chini, lakini ukipenda mheshimiwa mwenyekiti tutapenda kuingia, lakini tumefanya openings hapo ambazo zinaonyesha kabisa injini room jinsi ilivyo na injini inaonekana. Lakini pia tutakuwa na mitambo ya kuendesha tapanda pata kule juu, na nitamwachia hiyo nafasi Captain Mwita ataelezea jinsi ugumu aliokuwa nao mwanzoni na sasa hivi tunavyo ikarabati meli yetu ya MV Umoja. Kule tumeweka vifaa vyote vya uendeshaji, vya mawasiliano, vyote ni vipya. Mfumo wa umeme wote, cable ni mpya. Kwa tuseme vifaa vyote ni vipya, isipokuwa mwili wa meli tu ndio ambao tumeukarabati kwa kuangalia maeneo yalikuwa weak, tumeyakata na kuweka mabamba mapya. Kwa maelezo mafupi, mimi nafikiri nyie mheshimiwa mwenyekiti ndio tuuliza maswali, lakini nikupitishe mitambo ambayo tunasema tumepeka injini, twende tutembee, tutapandisha juu mkaangalie sehemu ya uendeshaji, alafu mtaruhusu maswali. Karibu mheshimiwa mwenyekiti.
Sasa hapa kweli mgongo wa treni unapita, si unafika huko juu?
Hapa ni tani 80 na kokota ile kule 35. Mimi sina kuomba. Hapa ni chumba cha jeneza kwa jeneza. Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako wa Bunge, ni kwamba hapa ni chumba cha kufua umeme utakaotumika melini. Meli ikitembea melini hatuna connection za umeme wa nchi kavu. Kwa hiyo meli lazima itegemee kama meli, tuna jeneza mbili kubwa na jeneza yake na kila moja ina kilowati 5 itachukua umeme kumiti load zote ndani ya meli, kuendesha nanga, kuendesha pampu za mafuta, drilling hands, kuzungusha bara. Kwa mfano meli itabeba mabehewa kama alivyosema mkurugenzi mtendaji, lakini inabeba mabehewa sasa, inabeba 19 baada ya kufanya makarabati inabeba 21. Sasa unapobeba mabehewa, kwa mfano umeingiza line juu, meli itaenda kufanya nini? Hivi. Kwa sasa ndio kazi yake hiyo pump. Itajaza maji upande wa pili counter ili meli izidi kuwa up. Kwa sasa hizo zote zilikuwa calculated na generator ambazo zilikuwa ndani ya hii meli.
Nimeulizwa hapa na mwenyekiti wako mmoja hapa, tunaangalia ipo si kwa sababu ya convenience, lakini kuna njia kabisa ya kupita kama vile ambavyo tumevuka kule kwenye hapa, tunaangalia kwa sababu ya convenience.
Ya kuingia pale ndani.
Kama kule kweli kwamba watu wanaofanya wana shughuli zao za ofisi zao huko chini kufanya
Tuongeze kwenye hii meli mwanzoni haikuwepo compartment option. Sasa tumeweka kuingia ugegeni kwa sababu tumeweka parking yake ambayo kule kuingia au pia tumeiweka sasa ni modern ambayo yule engineer atakuwa anaangalia parameters zake digital na anaonyesha kabisa. Tumeingiza ndani mbili, unaziona ile kule na hii huku, hii hapa na ile kule. Hizi hapa ziko even na zile kule pia zina line moja. Kwa hiyo tutakachofanya, tunaikata hii hapa, tunaipunguza, tunaongeza kipande cha reli hapa na kipande cha reli pale, ili kwa accommodate hayo mabehewa mawili yatakayokuwa yameongezeka. Lakini kushoto kwako huko, hii ni mnyororo wa nanga wameobtain mercury kwa ajili ya kutreat. Hilo ndo nataka nitoe maelezo ya mabehewa mawili
Kuipunguza haito kuipunguza haito affect.
na hakuna haiathiri. Tuliwaita watu wa reli, bahati nzuri hii meli au tugrose mkurugenzi mtendaji anaifahamu vizuri meli.
ya Mheshimiwa, ni kweli hilo lilileta maswali sana, especially kuwa na schools of thoughts nyingi nyingi kwamba walibaki Uganda, sisi tukabaki na umoja. Wenzetu wale wamefanya hizo modification na zinafanya kazi na zinakuja kawa inakuja na sasa hivi bewa 21 wakati ilikuwa ni bewa 19. Kwa hiyo nikamwambia sasa kama wale walifanya na sisi tunaanza kushindana vipi? Kwa hiyo tukaita pool ya wataalamu wakaangalia, na baada ya kupata consultant akasema hiyo haina shida yoyote, they can guarantee that safety. Kwa hiyo ndio maana tunaongeza it's money. Kama tunaweza kupata extra bewa mbili kwa miaka 25, how much money we have made, we make.
Na hii inaonekana kama ishawahi kurudi nyuma.
Naam.
Inaonekana kama ishawahi kurudi nyuma modernization nyuma sasa hivi.
Ilikuwa ni welding tu ya kawaida. Hii plate huwa tunailipea pia. Ambayo ni base ya kubeba reli. Ya, haijawahi kurudi nyuma.
No, nasema mounting zake unaona kama ishawahi kurudi nyuma.
Yaani kama
Hii imerudi nyuma kidogo kweli, ilirudi wakati ule na modify system ya mwanzo.
Ndio. Kwa sababu tutarudisha nyuma zaidi.
Yes.
Na mtaipindua.
Kuweka hiyo ili accommodate hao mabiroho.
Kapteni Mwita yeye Mwita. Yeye.
Fungue hiyo.
Ndio
Dogo, usiogope kamera dogo.
Kwa kamera dogo unazania kupiga picha za bila malipo.
Dogo, mpe jamaa kauze dogo. Dogo, picha dogo ni wamiminie moto dogo.
Dogo mwaga moto.
Unanielewa dogo?
Nakuelewa vizuri.
Unamwagia leo.
Ande. Ande natafuta kamera.
Sawa. Sasa unakotoa hapo kote mpaka hapa hivi. Alafu unapopita